Nimekuita Mheshimiwa Mng'ong'o na Mheshimiwa Mbassa ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi nami kuchangia Wizara ya Afya. Naungana na wabunge wenzangu kutoa pole kwa wananchi wa jimbo la Ukonga na familia ya Mheshimiwa mbunge mwenzetu aliyetoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianzie swala alilozungumza Mheshimiwa Abura kwamba wabunge wote tuungane tuhakikishe kwamba hii wizara inaongezewa fedha. Wabunge wote kwa umoja wetu tuungane tuhakikishe kwamba wizara hii inaongezewa fedha. Hatuwezi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii kupunguziwa fedha wakati tunajua kwamba maisha yote ya Watanzania yanategemea wizara hii. Na mimi natoa kabisa kote na nitakuwa tayari kutoa shilingi kama hatutaongezewa wote, hatutakubaliana kwamba wizara hii kamati ya bajeti ikaangalie iongezewe fedha. Hii bajeti waliotoa haitoshi, na tutaendelea kuwalaumu watendaji, tutaendelea kumlaumu waziri na naibu waziri na watendaji wote kwa kazi wanazofanya chini ya kiwango kwa sababu ya bajeti ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikuambie tu swala la lishe, naanzia hapo. Tunazungumza kwamba 40% watoto milioni 2.7 wamedumaa. Watoto milioni 2.7. Mikoa inayoongoza mkoa wa Iringa, mkoa wa Kagera 52%, kila watoto 100 52 ni wadumavu. Mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe 52%, mkoa wa Iringa 51, mkoa wa Ruvuma 49, mkoa wa Kigoma. Mheshimiwa, naomba nitafasiri. Kila 100 zaidi ya nusu wamedumaa, na wakidumaa wamedumaa jumla maisha yao yote. Wamedumaa kwa sababu ya sababu nyingi nyingi ambazo ni zimeunganishwa, ikiwa ni lishe duni iliyoletwa na matatizo mbalimbali, ikiwemo na wazazi wao kuwa na damu pungufu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni kwa sababu fedha hazitoshi, elimu haiendi, taasisi ya chakula na lishe haipati fedha za kutosha kuweza kwenda kutoa elimu na kutoa utafiti wa kutosha. Ndio maana nimesema lazima swala hili leo tuzungumze, tukubaliane, wizara hii iongezewe fedha. Hatuwezi kukubali namna hii, hatuwezi kukubali mtu akadumae maisha yake yote. Mnazungumza walimu wa sayansi, mnazungumza wanasayansi watakaotoka hapa nchini, watatoka wapi wakati wamedumaa maisha yao yote? Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya, tuna kazi kubwa ya kufanya. Huduma za maji ni duni, huduma zote ni duni. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa naotoka, angalia, tukiambiwa ukimwi sisi, tukiambiwa na lishe duni sisi. Nataka leo kujua ni huduma gani au programu gani zimeweka katika mkoa wa Iringa na Njombe kuhakikisha kwamba hizo huduma zinafanywa tofauti. Hatuwezi kuendelea na tatizo hili kila mwaka. Huduma gani serikali niambie leo imeweka huduma gani tofauti kwa mikoa mingine ambayo ukiangalia unaona kwamba kwa sababu hii mikoa ina tatizo kubwa imetengewa programu maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la ukimwi. Tukipunguza tatizo la ukimwi, maambukizi makubwa ya ukimwi yaliyoko mkoa wa Iringa na Njombe, tutashusha maambukizi ya nchi nzima. Hiyo 5.1% inayotajwa wakati Iringa na Njombe ni 14 point. Sasa naomba niulize leo, programu gani zimewekwa? Na mimi kila siku nikisimama hapa nasema hilo hilo, programu gani zimewekwa kwa wanawake na wasichana? Programu gani ambazo zimewekwa za kuwapa huduma za afya? Zahanati hazina dawa. Ni kitu gani kimefanywa cha tofauti kwamba hii mikoa ina kipaumbele cha tofauti na mikoa mingine? Napongeza zile huduma zinazofanyika, napongeza mashirika yote yanayofanya kazi kule, lakini nataka kujua baada ya kuwa haya mashirika yote yako huko, ni huduma gani ambayo ni tofauti kwa mikoa mingine kuonyesha kwamba kipaumbele kimetolewa kwa mikoa hii miwili? Mheshimiwa Mwenyekiti, Shirika la Chakula na Lishe, Shirika la Chakula na Lishe, Taasisi ya Chakula na Lishe TFNC na declare interest. Taasisi hii ndo chimbuko la kujua hali ya lishe ya Watanzania, lakini taasisi hii ndo inayopewa, iko kama vile vile haipati fedha hata za ruzuku za kufanyia kazi. Mnategemea utafiti gani utakaofanyika? Mnategemea watafika vijijini saa ngapi?
Majengo yenyewe yamechoka, wafanyakazi wamechoka, hawapati hata huduma yoyote, hawapati hata posho zao. Mnategemea watafanya kitu gani? Ni lazima tubadilike ndugu zanguni, hatuwezi kukubali hivi vigezo vinavyotajwa humu. Hiyo asilimia tunayotaja sio asilimia ya namba, sio tarakimu, ni watu. Hatuwezi kusema tarakimu za watu tunafanya kama ni tarakimu tu. Lazima tufanye kwa vitendo. Ni nini kimechukuliwa kuhakikisha kwamba hizo tarakimu zinazotajwa humu zinaendana na huduma ambazo taasisi hiyo inapewa ili ifanye kazi zaidi na kuhakikisha kwamba kila jamii amefikiwa. Tunazungumza kuweka virutubishi kwenye vyakula. Wapi? Nchi nzima hii haijafikiwa. Tutafikiwa lini? Nchi nzima haijafikiwa, hata elimu yenyewe tu haipo. Nitatambuaje chakula ambacho kina virutubishi? Mwanakijiji wangu atatambuaje hiki kina virutubishi, hiki hakina?